Tunasoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 8, sura yake ya 5 mstari wa 8. Matthieu chapitre 5 le verset 8. Tutasimama kuheshimu neno la Mungu. Mathayo sura yake ya 5 na mstari ule wa 8. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema, heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Amen. Tunasoma tena kitabu cha Luka sura yake ya 22. Luka sura ya 22, Luc chapitre 22. Tutasoma verset 60 à 62. Luc chapitre 22, verset 60 à 62. Luka sura ya 22 mstari wa 60 mpaka ule wa 62. Biblia inasema hivi, verset 60 inasema, Pierre répondit, je ne sais pas de quoi tu parles. Immédiatement, alors qu'il parlait encore, un coq chanta. Le Seigneur se retourna et regarda Pierre. Pierre se souvint alors de ce que le Seigneur lui avait dit. Avant que le coq chante aujourd'hui, tu me renieras 3 fois. Amen. Haleluya. Siku ya leo niko nataka niongelee kitu kinaitwa dhamiri, conscience. Amen. Dhamiri au kwa Francais tunasema la conscience. Dhamiri ni kitu gani? Dhamiri ni ufahamu au ujuzi ya haraka haraka ambayo inatambulishaga mtu au kujulisha mtu ya kwamba anaishi. Yaani wakati akili inakurudiaga tu pa, unatambua kwamba niko. Amen. Wakati nikiita Mama Faida unashtuka, alafu utaitikia unasema yes, sababu dhamiri imekuambia kwamba upo na wewe ndio umeitwa. Mtu ambaye hana dhamiri anaweza kuwa mtu ambaye amepoteza ufahamu, hajitambui, akili zimepotea. Unamuuliza wewe ni nani, hajitambui tena hata jina lake. Mtu ameanguka tu AVC pa, anapoteza ufahamu. Ina maana dhamiri haifanyi tena kazi. Lakini definition ya pili ya dhamiri ni kwamba dhamiri ni sauti ya ndani inayokuambia mema na mabaya. Sauti ya ndani ambayo inakusaidia kutofautisha kitu kizuri na kitu kibaya. Bwana asifiwe. Adamu na Hawa, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3, wakati Mungu anauliza Adamu, Adamu uko wapi? Adamu anaambia Mungu, nimejificha. Sababu gani? Niko uchi. Adamu alikula tunda ambayo Mungu alikataza, aliasi sheria ya Mungu. Wakati Adamu alikuwa hajawahi kula tunda, Adamu na Eva hawakuwa na dhamiri, sababu walikuwa wanaishi kwenye bustani wakiwa uchi, hawajui mema, hawajui mabaya, walikuwa tu kama watoto. Ndio maana Biblia inasema na ufalme wa mbingu ni kama wa watoto wadogo, sababu walikuwa kama watoto, walikuwa tu wako tu wanafurahi, wanafanya vitu hawaelewi ni kizuri, hawaelewi ni kibaya. Na siku tu walikula tunda, hapo hapo akili ikafunguka, dhamiri ikaanza kufanya kazi, wakajua kwamba tuko uchi, tushafanya dhambi, tumeshaasi, tumeshavunja sheria ambayo Mungu aliweka, tumeshakula, tumeshagusa mahali ambapo Mungu alikataza tuguse wakati walifanya dhambi. Bwana.
Bwana asifiwe sana. Dhamiri nimesema kwamba ni sauti ya ndani inayoonyesha mtu mema na mabaya. Dhamiri ndio msingi wa mahusiano ya mwanadamu kwanza yeye mwenyewe. Wewe mwenyewe ili uwe na mahusiano na wewe mwenyewe inatakiwa dhamiri yako itumike. Ili ujielewe kwamba wewe ni mtu, kwamba wewe sio nyama, kwamba wewe ni mwanadamu, kwamba umeokoka au haujaokoka, kwamba wewe ni mwanamke wala sio mwanaume, kwamba wewe, yani ukajielewa ni dhamiri. Dhamiri ni msingi wa mawasiliano kati ya mwanadamu na yeye mwenyewe. Alafu pia dhamiri ni msingi wa mawasiliano au wa mahusiano ya relation kati ya mwanadamu na Mungu. Haleluya. Dhamiri, sauti ya ndani inayokuambia kuhusu mema na mabaya. Nataka niseme na wewe mambo nne ambayo inahusu dhamiri. Kitu cha kwanza ambacho tanoti asubuhi ya leo kwamba dhamiri ni kwamba, niseme hivi, Roho Mtakatifu anatumika na dhamiri ya mwanadamu. Roho Mtakatifu anatumika na ile reflex au na ile ufahamu wa kukutambulisha mema na mabaya. Roho Mtakatifu anatumika na ile utambuzi wa kujitambua kwamba upo. Roho Mtakatifu anafanya kazi na kitu kinaitwa dhamiri. Mfano, wakati unataka kuiba, siseme kwamba uko mwizi, lakini mtu ukitaka kuiba, Roho Mtakatifu inakuambiaga automatic kwamba kile ambacho unataka kufanya ni kibaya, na inakuambia kizuri ambacho unatakiwa ufanye. Roho Mtakatifu inakukatazaka kwamba usifanye hiki. Dhamiri, kupitia dhamiri yako Roho Mtakatifu inakuambiaga kile ambacho unataka kufanya, ile njia unataka kuenda, kile ambacho unataka kutendea mwenzako ni kibaya. Alafu haishi yake tu kukuambia kibaya, inakuambiaga acha au fanya hiki. Badala ya kile ambacho unataka kufanya, fanya basi hiki. Ndio maana utaona ndani ya mtu kila siku kuna kuaga option mbili. Wakati ilifika muda wako wa kuamka, kuna roho ilikuwa inakuambia amka na ingine inakuambia usiamke. Roho Mtakatifu anakuambia amka, enda kanisani, lakini shetani anakuambia naye, lala, kanisani kuna nini? Watu wenyewe wadogo sana, kwanza kuna nini? Inakuonyesha vitu ambavyo vinakuvunja moyo ili usiweze kuamka. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu anakuonyesha kupitia dhamiri yako kitu kizuri ambacho unatakiwa kukifanya, na Roho Mtakatifu kupitia dhamiri yako anakuonyesha kibaya ambacho hutakiwi kufanya. Kwa hiyo nimeweka mbele yako mema na mabaya, lakini anakushauri kwamba chagua kitu kizuri. Mara nyingi tunafanyaga kibaya, sisi ndo tumeamua kuchagua. Utasingizia shetani kwamba shetani alinidanganya, shetani alinishawishi, jamani sikuelewa huyo ni shetani. Wakati mwingine unasingizia shetani sababu uko na uwezo wewe mwenyewe ndani yako ya kuamua kufanya kile kitu au ya kukiacha. Unajua kuna watu ambao shetani atawakataa. Yaani shetani naye atasema mimi sikujui. Shetani atakataa kwamba hii sikukutuma. Sababu vyote ambavyo tunafanya sisi kuvifanya. Mtu akifanya kibaya sio kwamba alisukumwa, alipoteza ufahamu, kwamba alipoteza akili, akawa kipofu, ameshtuka tu amefanya kitu au amefika mahali. No, inakuwaga process, inakuwaga process. Yani kwamba mtu anataka kuzini, unataka kufanya usherati, unaanza tongoza kwanza. Unajua huyu ni mke wa mtu, unajua huyu ni binti, sina nia ya kumuoa. Unatongoza, unamtumia pesa, mnapeana appointment, mnakutana, mnaanza kuongea, mnavua mavazi. Yani zile process zote unakuwaga unaambiwa ndani yako kwamba hiki ni kibaya, lakini wewe ndo unaamua kufanya kile kibaya. Kwa hiyo tusiwe tunasingizia kwamba shetani alinidanganya. Ndio ilitesa Adamu wakati Mungu anamuuliza uko wapi? Umekula tunda ambalo nilikupa? Anaanza kusingizia, Anaanza, au ni huyu mwanamke ambaye alinipa. Oh, mwanamke naye asema ni nyoka alinidanganya. Ndiyo alikuambia, lakini ulikuwa na maamuzi ndani yako ya kukataa na kufanya kile kizuri ambacho Mungu anakuelekeza kufanya. Asubuhi ya leo niko naomba Mungu akusaidie ya kwamba dhamiri yako ukuwe mtu ambaye uko na sense na maamuzi sahihi. Sababu ukiendelea kuamua vibaya, Mungu atakuacha, Mungu atakufukuza kama alivyofukuza Adamu na Eva. Mungu atakupinga, Mungu atakataa, atakukataa, Mungu atakugeuzia uso wake na utakosa kupata msaada wa Mungu. Sababu gani? Hausikii na dhamiri yako, haufanyi kizuri ambacho Mungu anakushauri ya kwamba katika mema na mabaya na kushauri tenda mema, fata njia nzuri, achana na njia mbaya. Maamuzi yako unaamuaga vibaya, kwa hiyo hiyo ndio itakuletea shida. Haleluya. Tutaangamia siku za mwisho, kila mtu ataangamia sababu yeye ameamua. Hakuna mtu ataenda jehanamu sababu walimsukuma. Yaani jamani fulani ndo amenikosea kuenda ananitia kwenye hii hali. Hakuna mtu atasingizia mwingine. Kila mtu atahukumiwa sababu aliamua kufuata hiyo njia. Haleluya. Mungu atusaidie sana tuwe na maamuzi mazuri kila siku. Mungu atusaidie siku ya leo, wakati tuko nasikia maneno ya Mungu, wakati tuko nafundishwa kila siku, Mungu atusaidie ya kwamba tusiwe tunaamua ovyo ovyo, tusiwe tunafatana fatana, tuwe tunachagua vizuri. Haleluya. Amen, amen. Usichague vibaya, amua vizuri, sababu hukumu ni yako. Ndio maana pale kwenye wakati Yesu atakuja, hakutakuwa eti huyu ni mume wangu, huyu ni mtoto, huyu ni mama yangu, huyu ni baba yangu. Hakuna. Yaani hukumu itakuwa binafsi. Kila mtu atahukumiwa kwa jina lake, sababu maamuzi ya kumfuata Mungu, ya kusikia dhamiri, ya kufanya kizuri, kila mtu iko na ile maamuzi. Hakutakuwa huruma. Kila mtu atahukumiwa sababu aliamua ya kwamba ahukumiwe yeye. Mungu atusaidie kwa kweli. Amen. Kitu kingine uelewe kuhusu dhamiri ni kwamba ukiendelea kusikia dhamiri na kufanya kitu kizuri, dhamiri yako itaendelea kufanya kazi. Lakini ukiendelea kupuuzia sauti ambayo dhamiri inakuambia, inaongea na wewe, dhamiri kutafika wakati ambao itakufa, haitafanya kazi. Kuna watu dhamiri hazifanyagi kazi tena sababu wanapuuziaga, wameshazoea kufanya mabaya ambayo dhamiri inawakataza. Kwa hiyo itafika muda ambao dhamiri hazitafanya kazi tena. Ngoja nikupe mfano. Ukiona mtu anachukua kisu anachinja binadamu mwenzake, anakata kichwa, alafu anachukua nyama ya mtu anaanza kula, si ni vitu vinafanyika duniani? Unafikiri mtu wa hivyo dhamiri zinafanya tena kazi? Dhamiri zimesha kufa. Sababu gani? Amezoea kufanya mabaya, amezoea kutenda mabaya na anajua kwamba ni kibaya. Kwa hiyo inafika wakati ambapo Roho Mtakatifu anakaa mbali sana naye. Kwa hiyo anaendelea kufanya vitu vibaya, yeye akiamini kwamba ni vizuri, sababu dhamiri zimesha kufa. Using'ang'anie mabaya, mpendwa wangu. Using'ang'anie kitu kibaya. Ukiona kitu ni kibaya, achana nacho, sababu ukiendelea kufanya yale mabaya, yani yale mabaya ndio yatakuwa identity yako. Utabaki kwenye yale mabaya na hauna chance ya kuokoka. Kuna watu ambao yani hata umuhubiri namna gani hawezi kuokoka tena, sababu dhamiri zimesha kufa. Unaona mwanaume mwenzako, wewe unampenda eti nataka uwe mume wangu, uwe mke wangu. Yani ukiona watu wanaanza kufanya homosexuality, mashoga, wale wa lesbian, yani una imagine kwamba dhamiri zinafanya kazi. Sababu Biblia inasema kwamba mwanaume ataacha nyumba yake na ataambatana na mwanamke. Yani mwanaume na mwanaume hawawezi kuzaa, au wanawake wawili hawawezi kuzaa. Wakati unaona watu wanaanza kufanya mapenzi ya jinsia moja, ujue ya kwamba kiwango cha mabaya kimeshaendelea mpaka dhamiri zimesha kufa. Mtu anashindwa kutofautisha huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Dhamiri zimesha kufa. Haleluya, haleluya. Ukiendelea kufanya mabaya, yani utayafanya sana. Ndio maana Biblia iko nasema, na mwenye kujitakasa aendelee kujitakasa, mwenye kujichafua aendelee kujichafua.
Lakini Mungu ameshashauri ya kwamba nimeweka mbele yako njia, mema na mabaya. Amekuambia kwamba chagua mema, sababu ukiendelea kufanya yale mabaya, yani itafika wakati ambapo Roho Mtakatifu au dhamiri yako haitafanya tena kazi na yale mabaya yatabaki kuwa identity yako. Asubuhi ya leo niko nakushauri tena, kama unajua uko na kama dhaifu fulani, unajua kuna kitu kibaya ambacho unazoea kukifanya, yani omba Mungu kwamba Mungu nisaidie kutoka kwenye hii madhaifu, sababu ukiendelea ukijiegemeza tu kwenye ile madhaifu, yani itafika wakati ambapo haitafanya tena kazi dhamiri yako, na ile madhaifu itakupeleka jehanamu. Amen, amen, amen. Watu wengi wanaomba Mungu lakini hawapendi kuacha vitu fulani. Unaomba unajua kwamba kuiba ni dhambi. Unaomba unajua kwamba usherati ni dhambi. Unaomba unajua kwamba kusema uongo ni dhambi, lakini ukimaliza tu kuomba unaenda kufanya yale yale mabaya. Yaani itafika wakati ambapo Mungu yeye mwenyewe atasema huyu nimeshamalizana naye, achana naye. Kuna hata watu wa Mungu, watumishi ambao Mungu ameshawakataa. Sababu gani? Waling'ang'ania mabaya. Kumbuka Sauli alipakwa mafuta na Mungu, lakini yale matendo ambayo alikuwa anatenda kama vile mpakwa mafuta ilifanya kwamba Mungu akamwacha na akaendelea na mabaya na mabaya na mabaya mpaka ufalme ulikuja kutoka kwenye nyumba yake. Achana na mabaya, sikia sauti ya Roho Mtakatifu, sikia dhamiri, fanya kizuri ambacho dhamiri yako inakuambia. Achana na mabaya ambayo dhamiri inakukataza, sababu ukiendelea kufanya yale mabaya, dhamiri itaacha kufanya kazi na yale mabaya unaendelea kuyafanya yatakuangamiza vibaya sana. Amen, amen. Haleluya. Jambo la mwisho ambalo nataka niseme nawe kuhusu dhamiri ni kwamba, na kabla hapo kwanza niseme kwamba unapoona mtu ambaye hapendi kuacha mabaya, dhamiri yake iko namwambia acha kibaya. Kwa mfano msema uongo, mtu anaongea uongo, anaongea uongo, anaongea uongo, yani yeye anaonaga tu ni kawaida. Kweli kutoka kwenye kinywa chake ni kawaida. Yani ni kama vile siku akiongea kweli, yani ni kama vile basi ile usiku ni muujiza umefanyika. Akiongea maneno 10, moja tu ndio itakuwa ya kweli. Yani uongo, uongo, uongo. Mtu ambaye anazoea kufanya mabaya kila siku, na wakati dhamiri ziko namwambia kwamba ni mabaya, ujue kwamba ni roho ya uchawi iko ndani yake. Mtu anaruka usiku, unaenda uko naruka usiku, uende kunyonga mtu, uende kuharibu maisha ya watu, uende kulaani watu usiku. Unakuwa unataka upate nini? Hakuna faida ambayo mtu anapataka katika kutenda mabaya, lakini anayatenda tu sababu ni tayari roho ya uchawi. Ametenda mabaya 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 mpaka akili zimepotea, hana faida hata katika yale mabaya ambayo anayatenda. Mchawi anafaidiaga nini wakati iko anaroga watu? Hakuna faida. Sio kwamba ukiua mtu kwamba wewe utaishi kwa nafasi yake. Sio kwamba ukimpa mtu sumu akafa alafu wewe utapata vitu vyake. Haiwezekani. Yaani unafanya mabaya tu bila sababu yote. Sababu gani? Haukusikia wakati dhamiri ilikukataza, na imekuwa sasa imegeuka uchawi. Mungu anakuacha kwenye hiyo hali. Yesu atusaidie sana, tuwe tunasikia dhamiri zinasema nini. Kitu cha mwisho ambacho nataka niseme nawe kuhusu dhamiri ni kwamba kukosa dhamiri haibaki bila malipo. Kukosa dhamiri wakati hausikie kizuri ambacho dhamiri inakuambia, haibaki bila malipo. Bible iko nasema kwenye kitabu cha Warumi sura yake ya 6 mstari wa 23 inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mtu ambaye hataki kusikia na kufanya mazuri na kung'ang'ania tu mabaya, yani yule mwisho wake ataangamia kwenye mauti. Mwisho wake ni kufa, mwisho wake ni jehanamu. Unajua tofauti kati ya Petro na Yuda Iskarioti? Wote walimsaliti Yesu. Yuda alimuuza Yesu, na dhamiri ilikuwa inafanya kazi, namwambia hiki iko nafanya. Anaenda kumkumbatia Yesu, anajua kwamba hii ni kumkumbatia ya unafiki, ya kumuuza, ya kumuidentify ili waje wamkamate. Isaliti Yesu.
Lakini Petro pia wanamuuliza, huyu alikuwa na Yesu, anakaa na Yesu mara tatu, iko anakaa na Yesu. Tofauti yao wawili ni kwamba Petro alipojitambua, dhamiri yake ilipofanya kazi, hapo hapo aligeuka na akatubu, akaomba msamaha. Yuda Iskarioti alikataa kuchagua njia nzuri. Wakati dhamiri inamwambia kwamba umeshafanya kibaya, badala ya kutubu na kuacha, ye akaenda kujinyonga, akaangamia. Nikwambie, Yuda huyo aliyejinyonga ameshahukumiwa tayari. Yaani huyo mshahara wake tayari ameshapata, ata ni jehanamu mpaka mwisho wa dunia. Sababu hakusikia dhamiri, hakusikia, alijua iko nafanya kibaya, akakingangania, akakingangania, kikamwangamiza. Yale mabaya unaendelea kuyafanya, hausikie sauti ya Mungu ambayo iko nakwambia achana na yale mabaya. Nikwambie mshahara wake ni mauti. Mshahara wa ukimwi, wa usherati ni magonjwa, ni ukimwi. Mshahara wa mabaya, mshahara wa wizi utaishia jela. Mshahara wa kupeana, wa kutendeana mabaya ni yale mabaya yatarudi kwako. Acha kutenda mabaya, tenda mazuri ambayo Roho Mtakatifu anakuelekeza, sababu yale mabaya unayoyatenda hayatabaki bila malipo, na malipo yake ni jehanamu, ni kuangamia milele. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Wakati tuko nasikia maneno ya Mungu, tuyatii na tuyaishi, sababu tusipoyaishi tutahukumiwa kwa kile ambacho kunasikia ndio kitakuhukumu. Mwenye kuhubiriwa anaweza kapona, lakini sisi ambao tunakuja kanisani kila siku, sisi tunaomba alafu tuko naendelea na mabaya, ujue kwamba moto yako ni kali sana kuzidi ya yule ambaye hakusikia. Ndio maana Daudi iko nasema, E Bwana, uniumbie moyo safi. Mungu akuumbie asubuhi ya leo moyo safi. Mungu akutengenezee dhamiri yako. Kama ilikuwa haielewi tena, wewe umeshang'ang'ania mabaya, hautaki tena kusikia ile sauti ambayo kuna kukataza mabaya ya kuacha, na hautaki kufanya mazuri ambayo Roho Mtakatifu anakuambia uyafanye. Na kuambia asubuhi ya leo, omba tena, Bwana niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, nitengeneze tena Bwana, nikumbushe, nionyeshe njia yako. Mungu ni mwaminifu. Daudi wakati wote Mungu alimpenda kuliko wanadamu wote, akasema huyu ni mtu l'homme selon mon cœur, sababu Daudi dhamiri yake ilikuwa inafanya kazi wakati wote. Alikuwa anajua kwamba nimeua, anaenda kuomba Mungu msamaha. Nimezini tena, nimefanya hiki, anaenda kuomba Mungu msamaha. Ndio maana Mungu alimfurahia. Mungu akufurahia asubuhi ya leo wakati dhamiri yako itafanya dhambi na kuamua kuachana na mabaya, kuomba Mungu msamaha na kusema Bwana niumbie moyo mpya, nifanye nikupendeze, nitoe kwenye haya madhaifu, nitoe kwenye hii vitu vidogo vidogo ambavyo vinanizuiaga kuona utukufu wako. Mungu nisaidie. Ukiwa na hiyo kiu, Mungu atakufurahia kama alivyofurahia Daudi. Yule Mungu aliyemfurahia Daudi anaweza pia nawe kukufurahia, anaweza kukutendea mema, anaweza kukushuhudia mbele za watu na mbele za malaika. Haleluya, haleluya. Hii wiki nimejisikia tu kufundisha vitu ambavyo ni kila mtu akuwe na attitude ya kutengeneza mambo yake, sababu baraka zako, baraka za Mungu ndio zinatajirisha. Baraka za Mungu ndio zitakupatia kile ambacho unahitaji, na baraka zitatokana na mabadiliko ambayo yatakuwa kwenye maisha yako. Haitoshi tu kwamba tunaamka asubuhi tuko na maombi ya 21 jours, tuko na maombi ya wiki 3. No, haitoshi tu kusema kwamba tuko na maombi, lakini inatosha kwamba tumebadilika. Tulikuwa na hali fulani, tumebadilika. Dhamiri zilikuwa hazifanyi kazi, zinafanya kazi. Tulikuwa tukifanya vitu vingine kwa ujinga, lakini tumepata ujuzi, tunaanza kutembea katika ule ujuzi. Hapo Mungu atafanya kitu katika maisha yetu. Amen, amen. Haleluya.